Kwa majina naitwa Mr. William Mvungi Mvungi. Ninataka niseme jambo moja ama mawili ama matatu kadri muda utakaponiruhusu. Kwanza, Oktoba tunatiki. Sasa ni kwa nini tunatiki? Tunatiki kwa sababu ya kazi ambazo zimeshafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna imani na mama kwa asilimia zote. Hapo awali alipoondoka baba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tulikuwa na wasiwasi kidogo kwamba sasa nchi itakuwa haijakaa sawa, lakini aliposhika Mama Samia mambo yalienda sawa sawa, hatukuamini kabisa. Amepiga kazi zaidi hata tulivyokuwa tunafikiria. Sasa tumeona kwamba tumpige mama mitano tena, ikiwezekana hata 10, tutakuwa ni mashahidi. Kuna miradi ambayo imeachwa na hayati JPM ambayo kwa mfano kama bwawa la Nyerere, ambao mradi huo sasa mama alivyoingia alisema kazi iendelee, na hakika kweli ameendelea na hiyo kazi, kwa sababu bwawa lile sasa limekamilika na Watanzania tuna uhakika sasa wa kupata wote umeme kwa 100%. Lakini umeme ule pale tuna uwezo sasa wa kuuza mpaka nje ya nchi. Lakini lingine ni daraja la Kigongo Busisi, daraja ambalo ni la kimkakati kweli kweli, daraja ambalo ni la kidunia, ambalo linaunganisha mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Lakini pia daraja lile sasa linaunganisha sasa nchi na nchi nyingine za jirani. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, muwe mashahidi pia kwenye ishu ya SGR. SGR sasa hivi unaweza ukatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 3. Utoke Dodoma mpaka Dar es Salaam pia kwa masaa 3. Ambapo ishu kama hiyo ilikuwa kwamba unatembea kwenye mabasi kwa muda wa masaa 7 mpaka 8, hata mengine masaa 12, inategemea ni gari gani. Lakini SGR sasa imekuja imetuokolea masaa 3, mtu anatembea Dodoma Dar es Salaam, Dar es Salaam Dodoma. Na nafikiri sasa mkakati wa SGR sasa mama anatembea nao baada ya kukamilisha sasa njia ya Dodoma to Dar es Salaam, anatembea nao kwenye mikoa mingine sasa na kwa za ndani sasa inasemekana na Arusha tunavutiwa SGR. Cheki kazi inapopigwa na mama, mitano tena 10 tena, kwa nini tusimpe? Tunampongeza mama kwa sababu ya kazi anazozipiga kwa vitendo. Mnaona kabisa kwamba mama kwenye swala la kuongea anaongea 10%, anatenda 90%. Ndio maana tunasema Oktoba tunatiki, hatuna biashara nyingine ya kufanya. Na ni jambo la kimsingi, lazima tutiki kwa sababu kazi inapigwa kwa vitendo na mikakati bado ni mingi anaendelea kuifanya, na tuna imani naye mpaka 2030 kazi iendelee kupigwa.